Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia hatusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza.
Wewe vipi umefika bila taarifa?
Mkuu, nimekuja na taarifa mkuu.
Taarifa?
Ndio.
Taarifa gani hizo?
Kwa upelelezi mfupi niliofanya, nimegundua kitu huko mtaani.
Basi sawa, niache niende, sija kusimamisha sana.
Ah, ina noma yangu nikutoa hapo. Simamia hapo sikusingiza hadi kwenu. Hapo pana. Da, halo leo nimeenjoy sana. Vipi jioni unaweza ukaja tena?
Basi sawa.
Odi. Odi.
Karibu, karibu, karibu.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mimi mzima, sijui wewe mwenzangu.
Mimi mzima za kwako.
Na kwangu uko sawa, sasa sijui kwako. Mbona unaninepa sana sasa hivi?
Nakula.
Maana uko hivyo. Sasa nilikumisi sana. Sema hapo tutaongea mengi. Wewe kwani?
Okay, twende.
Sawa.
Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama
Kitu gani?
Wananchi wameanza kuhamasishana kuandamana juu ya watu wanaopotea, na wewe mwenyekiti upo tu kimya kama mwenyekiti wao kijiji.
Ha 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 ha. Sikiliza nikwambie kitu. Au kwangu ni misi la marage yanayochemka katika chungu. Nasubiri kwa yara tu. Wasikupe shida hao. Sawa?
Sawa mkuu, nilikuja na hilo tu. Mimi naenda.
Sawa, unaweza kuondoka. Naona hawa wananipanda kichwani. Dawa yao inachemka.
Dada nakusalimia. Habari sister. Dada yangu nakusalimia.
Hivi wewe unachokifanya unakiona upo sahihi kweli?
Kitu gani hicho unachokifanya mpaka unaona hakiko sawa dada yangu?
Hivi huu upuuzi wako unaofanya kila siku, ingia toka, ingia toka na hao wajinga wenzako, unakiona upo sawa?
Sasa dada, hapo mimi naona hakuna shida. Masuala ya kuingia toka kuingia toka, mimi naona kama hamna shida hapo dada yangu.
Hivi unaona mwenyewe sifa au cheo kwa kuwadanganya hao mabinti?
Wewe nikuelekeze kitu kimoja dada yangu. Kwanza hao mademu wenyewe mimi si watongozi. Wenyewe tu shobo zao, mimi ndo na Huu mpira umekuja kati, Mimi naweka kambani nafunga goli ndio hivyo kama Messi tu eh.
Hivi huoni kama kuna magonjwa? Wenzio wapo huko mtaani wanapambana, wanatafuta pesa, ila wewe upo bize na wanawake muda wote. Uogopi magonjwa eh?
Kama nilivyokuambia tu dadangu, mimi hao wanawake si watongozi, na kuhusu magonjwa, mbona kinga zipo? Mimi najiamini na wewe niamini tu mdogo wangu, mdogo wako hapa. Kwa hiyo siwezi nikamchukua mwanamke ambao simwamini dada. Wewe niamini mimi. Uone lao kwa mtaani wanavyokuita wifi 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 wifi. Ujisikie dada yangu.
Subiri nikwambie mdogo wangu, ni hivi, nahisi kuna kitu ukielewi. Hii dunia ni duara, tambua inazunguka. Uhuni wako unaofanya, ipo siku utanikumbuka kwa haya ninayokuambia. Wewe ni dharau. Tambua mimi dada yako, umeelewa? Haya unayofanya mimi unanivunjia heshima na unanidhalilisha kiujumla huku mitaani. Naona kama cheo, ila kwangu mimi ninaona kama aibu na fedhea.
Hamna dadangu, sema nawe kisukari sana. Au jala na sema nini? Mimi hapa naenda kwa pale mbele. Hapo sema usisahau mazingira msosi uniwekee dadangu.
Kisukari? Nenda kala kwa jingo zako huko. Hapa usiuli tena. Kudadeki na utaama leo wewe hapa mbwa wewe. Nenda huko na umalaya wako.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, maliza, unataka kutumaliza, unataka
Nimeita hapa, kuna jambo nataka niwaambieni. Jambo gani mkuu?
Jambo gani hilo mkuu?
Kuna watu wananipanda kichwani, hawajui mimi kama nani.
Kina nani mkuu?
Kuna watu wanaandamana, wanataka kuja kwangu kwa watu wao ambao waliopotea.
Ndiyo mkuu, swala hilo lipo na linaendelea huko mitaani kweli kabisa, lina uhakika, wanakuja kwako mkuu. Tupe amri tukawaue.
Sasa mtu yoyote ambaye ataleta kihelehele kuhusu hili jambo, uwa.
Ndiyo mkuu.
Ndio mkuu, maana nimemisi kula nyama. Sasa nawapeni kazi, sitaki uzembe. Nikiwapa kazi nitaka mkamilishe kazi. Ataleta uzembe, nitamla nyama yeye.
Ndiyo mkuu.
Jamaa jamundo na mpotwe, jamaa jamundo na mpotwe, jamaa jamundo na mpotwe,
Noga chala, toga toga, kunoga chala, toga toga, kunoga chala, toga toga, kunoga chala,
na jamaa jamundo na mpotwe, jamaa jamundo na mpotwe, jamaa jamundo na mpotwe, jamaa jamundo na mpotwe.
kunoga chala, toga toga, kunoga chala, toga toga, kunoga chala, kunoga chala, toga toga.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa yako,
Jambo gani tena? Mbona unanitishia tishia amani?
kwa manufaa.
Sasa hapa shoga yangu, kuna jambo moja mimi linachanganya.
Jambo gani tena?
So nikuelekeza kakaangu amefika.
Ndiyo,
Ila wakati anakuja alikutana na mauzauza. Sasa unajua kijiji kinyewe tena hiki.
Ehe, yale yale yameanza.
Sasa hapa nicho mshauri kakaangu, nimwambie hivi kuna mtaalamu nataka nimpeleke.
Sasa shoga yangu, huyo mtaalamu unataka kumpeleka huyo mtaalamu gani?
Sio mtaalamu kule sijui wapi pale panaitwaje kule, hata sipaelewi, ila anapokaa waga napapata.
Usidanganyike shoga yangu. Saizi hapa hivi hamna mganga mzuri kwenye kijiji hichi. Watu wote wamebadilika.
Kweli? Kweli?
Kwa hiyo hapa hivyo mimi nina wazo. Labda tufanye hivi.
Jambo gani?
Hapo labda tumpeleke kwa mzee Pawa.
Kwa mzee Pawa?
Yaani yule mzee Pawa mimi namwaminia. Kwani yaani shida zangu zote mimi pale zimeisha. Yaani ninavyokuambia hivi, yaani hata kesho isifike tumpeleke. Maana sio unajua yaani kijiji hichi ndo kilivyo.
Kweli?
Na mtu bila kukaa bila kinga katika kijiji hichi sio vizuri.
Ni kweli.
Wewe hapo unaenda kamshtue tu kama tayari na mwenyewe kama tayari, twende sasa hivi ninapokuambia.
Maana ameenda kujiandaa hapo na mimi ngoja nikanao tu maji miguu tuende shoga yangu.
Yaani mimi ndo tayari. Yaani wewe hapo ni wewe tu.
Haya basi twende shoga yangu, ngoja mimi nikajiandae na mimi.
Haya, poa. Mimi basi unipitie hapo unajua.
Ah, haina shida shoga.
Asinisha kwambia nimeacha maharage jikoni.
Haya.
Watu wamenikimbia wameenda shuleni.
Haya.
Oh, mchumba huyo.
Mm.
Mambo.
Poa mzee.
Fresh, uko poa?
Nina hata nini?
Oh, sema na maongezi kidogo, ngoja nikutoe ndoo kwanza.
Poa. Ante.
Niambie uko poa?
Niko poa.
Naona sharp dodo.
Kawaida.
Ndio. Niambie.
Sina hata neno.
Narudi mtoni.
Mm.
Oh, Fadhila mpenzi wangu.
Babe.
Kuna vitu ambavyo unavyovifanya ni huwa siridhiki navyo kabisa kwenye nafsi yangu.
Kipi tena hicho nilichofanya?
Mbona tabia sana za kusimama simama na wanaume, afu najua mimi mpenzi wako na wivu sana.
Nani aliyekuambia mimi nimesimama na wanaume? Au wewe umeniona wapi mimi?
Ah, ni wengi lakini naomba ujue kitu kimoja kwamba wewe unavyofanya usijione uko peke yako. Macho yangu mimi ninavyoona tofauti na yako. Mimi naona sana kwa undani. Kwa hiyo ninavyokuambia jambo jua na uhakika nalo.
Basi naomba unisamehe. Ila tambua mimi ni binadamu, kosea ni kawaida. Kama nimekukwaza, basi naomba unisamehe.
Oh, haina shida. Mimi kukusamehe ni jambo la lazima kwa sababu wapenzi kukoseana kawaida. Ila naomba isijirudie tena. Mimi na wivu sana.
Sawa, namkuelewa.
Kuwa makini sana.
Sawa.
Sipende kusimama simama na wanaume, mimi naumia.
Sababu nakupenda. Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa ngoja nikusaidie kindoo, wewe si unatoka mtoni, saa hizi zamu yangu.
Asante.
Kwa faida zako. Ah, ah, ah.
Kwema. Sawa. Samahani bro. Samahani kidogo. Ah, vipi bro, kwema lakini?
Ah, kwema kabisa.
Da, samahani brother.
Sema tu.
Hivi hii barabara inatoboa mpaka kwa mwenyekiti eh?
Natoboa.
Inatoboa eh?
Inafika, natoboa.
Okay. Maana issue ilikuwa ndio hiyo tu. Maanake nilivyotoka pale nyuma nimeelekezwa kwamba nikaambiwa nipite hivi. Sasa unajua nilikuwa sina uhakika sana kama ndo yenyewe hii.
Poa, haina shida.
Fresh baza, nashukuru. Issue ilikuwa ndio hiyo tu.
Basi haina shida.
Poa poa.
Poa. Hivi yuko mwenyekiti ndo kufanya nini? Hivi yule kijana si ndo mgeni yule huyo? Watu wanasema kwamba siwezi kuruhusu amfikia mwenyekiti. Yaani akimfikia mwenyekiti nitakuwa mpumbavu. Lazima nifanye kitu kabla hajamfikia mwenyekiti.
Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia tusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza.